Sasa wakulima wa pamba aina ya BT ambayo mbegu yake imeundwa kwa teknolojia ya GMO kule eneo la Kanyuambora, kaunti ya Embu, wanatarajia kuvuna mavuno ya juu ya pamba msimu huu. Mbegu hii ina uwezo wa kutoa pamba kwa kiwango cha juu zaidi ikilinganishwa na ile mbegu ya kawaida, jambo ambalo wakulima sasa wanafurahia huku wakiomba serikali kuwafadhili na mbegu zaidi. Ken Nyaga ana maelezo zaidi.
Mazungumzo kuhusiana na matumizi ya GMO humo nchini yakiendelea kuibua mjadala mkali iwapo mbinu hii ya teknolojia ni salama. Wakulima wa pamba iliyokuzwa kwa viini tete aina ya BT kutoka eneo la Kanyuambora, kaunti ya Embu, wameonyesha kuridhishwa na teknolojia hii.
Nimelima pamba kwa miaka 8 na kwa huu ukulima wa BT nimefanya kwa ama nimeilima kwa miaka 3. Ile tofauti iko ya BT na ile ingine pamba ya kitambo, BT iko na mazao mingi. Kwa sababu hii BT ukipanda ekari moja unatoa tani moja, approximately 1 ton. Lakini ingine ya kitambo ile tulikuwa tunapanda ilikuwa inatoa kwa eka moja ilikuwa inatoa kilo 300.
Joseph Nyaga anasema pamba ya GMO inastahimili wadudu na pia magonjwa.
Haina kazi mingi. Kupiga ndawa BT unapiga mara 3, lakini ya kitambo ulikuwa unapiga mara 12. Kwa hivyo mkulima anaokoa pesa ukipanda BT. Tukiingia kwa upande wa mbegu, kwa BT kutumia mbegu unatumia kidogo sana, unatumia kilo 1.5, lakini ingine ya kitambo tulikuwa tunatumia kilo 6 kwenda mpaka kilo 8.
Mbunge wa Aldai Mary Ann Kitany, na ambaye ni mwenyekiti msaidizi katika kamati ya uwekezaji wa biashara na vyama vya ushirika katika bunge la kitaifa, anasema kwamba serikali ya Kenya Kwanza inao mpango wa kuzalisha pamba kwa wingi, kwani ni mojawapo ya nguzo muhimu katika sekta ya kilimo anazoziangazia Rais William Ruto.
One thing that we are doing right now, we are at the budgeting stage of our country, and the Kenya Kwanza administration has identified 7 value chains that they are calling the beta chains. And one of the value chains is cotton, because we need to increase the value of cotton. Currently, we have export promotion zones, and in those EPZs we have apparel. But the apparel, we find that a lot of, or 90, or actually 100% of the material or the cotton that is brought into, that they use to make the clothes is imported. Yet we have farmers and we have all farms that can grow cotton, convert that cotton into cotton material.
Kulingana na Kitany, ni wakati wa Kenya kutafuta mbinu badala ya kuongeza uzalishaji wa pamba zaidi inayohitajika humu nchini.
We really want to encourage and support the government to ensure that we increase production of our cotton. We've seen the production right now from the presentations that were done earlier. From the presentation, we see that the cotton that we produce is a far cry from the current quantities that are required in this country.
We are going to fight against what happened in the 80s, where the cotton industry collapsed, where we allowed clothing from outside, mitumba and so on, to come in in large numbers and neglected our factories, Rivatex, Raymond and all of them, that were making clothes from our own cotton.
Wito sasa umetolewa kwa serikali kuwafundisha watu kuhusiana na teknolojia ya GMO kwa undani ili kuondoa taarifa zisizo za kweli zinazoenezwa kuhusu teknolojia hii. Serikali imeombwa pia kuweka sheria ya kulainisha biashara ya pamba humu nchini. Ken Nyaga, Runinga ya NTV kutoka eneo bunge la Mbeere Kusini, kaunti ya Embu.